Maombi ni moja ya kitu ambacho shetani anakipinga katika maisha ya Mkristo au maisha ya mtu anayemtafuta Mungu. So, niliongea faida nyingi za maombi, lakini nikasema shetani anapinga kitu kinaitwa maombi kwa Mkristo, kwa sababu maombi ni moja ya silaha ambayo ina uwezo wa kupiga vita vingi, ama ina uwezo wa kukufanya ushinde vita nyingi. Maombi ni moja ya silaha kubwa yenye nguvu inayoweza kusababisha upate ushindi mkubwa katika vita nyingi ambazo unapitia ama unapigana nazo. Haleluya. Mtu ambaye haombi, shetani anamuonaga tu ni kama karatasi. Haleluya. Kuna watu ambao hata sasa niko naongea na wewe, unaweza kuwa wewe ni msomi wa Biblia sana. Kama unasoma sana Biblia alafu huombi, wewe ni bure, kwa sababu utakuwa umekalili tu maandiko, ni maandishi yaliyoandikwa kwenye Biblia, lakini nguvu ya uvuvio wa hiyo maneno hauna. Maombi ina create upako, inaumba upako ndani ya mtu. Haleluya. Maombi inaumba nguvu za kiroho ndani ya mtu, kwa sababu katika moja ya tafsiri ya maombi, maombi ni njia mojawapo ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Maombi, kati ya tafsiri za maombi, tafsiri mojawapo ya maombi, maombi ni njia mojawapo ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Na kwa sababu kama ni njia mojawapo ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu, ndio maana maombi ni sehemu inayoweza kusababisha uwe na nguvu za Mungu. Kama unaongea na Mungu, ina maana Mungu atakupa anachojisikia kukupa. Kama unaongea na Mungu, ina maana utamweleza Mungu hitaji lako na atakupa nguvu ya kukufanya uweze kupata majibu ya hitaji lako. Sijui kama naeleweka vizuri. Sasa dunia ya leo watu wengi hawapendi kuomba. Mimi nataka wewe mwana wa Ebeneza kuanzia leo ufungue ufahamu wako na uanze kuelewa kama ilivyo wajibu ya kula ugali ama wali ama ubwabwa kwa siku, hakikisha unaelewa pia kwamba ni wajibu wako kuomba. Kama ilivyo wajibu kuvaa nguo, basi elewa kwamba ni wajibu pia wa kuomba. Kama ilivyo wajibu ya kila weekend kwenda saluni, aelewa pia kila wiki lazima uwe na siku yako moja ama mbili za kufunga na kuomba. Sio za kuagizwa na mchungaji, za kujipangia mwenyewe. Zile za kuagizwa na mchungaji zile zinakujaga kwa agizo maalum la madhabahu. Sasa lazima wewe ujipangie mlo sahihi wa kutaka uweze kutengeneza mahusiano na Mungu. Maombi kwa Mkristo ni kama chakula. Ni kama nini? Ni kama chakula. Mtu ambaye haombagi ni anapigaga makelele, ni msumbufu. Hata kanisani ukiona kimtumishi mmoja kinabwabwaja sana, mara nyingi unakuwa hakipoki kwenye maombi. Ukiona kamshirika moja kanaongea sana, akatunzi hata siri yake, ujue hakanaga maombi. Ni muda wa kuzunguka Facebook, Instagram, vyote mitandao yote naijua, lakini mtandao wa mbinguni hata mmoja haujui. Anza kutafuta mtandao wa mbinguni, utaweza kufika mahali ambapo wengine hawawezi kufika. Kiu ya kila mmoja katika maisha ni kuinuliwa, si ndio? Kiu ya kila mmoja katika maisha na katika kila level ni kutoka level moja kwenda level nyingine nzuri zaidi. Uwe mfanyakazi mzuri, mfanyakazi anayefanya kazi benki leo ambaye ana mshahara mkubwa, akiwa kwenye level za kawaida lazima ataanza kung'ang'ana Mungu amuinue apate uongozi. Akitoka uongozi fulani atatamani Mungu amsaidie awe meneja wa branchi. Atang'ang'ana aende kuwa meneja wa mkoa. Ni kwa nini unang'ang'ana upande vyeo? Ni kwa sababu mwanadamu haridhiki na level moja. Hakuna mwanadamu anayeridhika na level alionayo. Ukiona ridhika vile ulivyo kwenye maisha yako ya kawaida, unaridhika kula ugali maharage, unaridhika kula dagaa, unaridhika kula karanga, wewe ujue kichwa chako kimeyumba. Kama ni kuridhika, uridhike leo kwa maana ya kwamba ndio nimekipata.
Lakini lazima ufike mahali uelewe, chakula changu si maharage na dagaa kila siku. Inafika mahali kama vitu vizuri huvipendi, hautatumia gharama wala nguvu ya kuvipata, si ndio? Unatamani mtu hapo ukimuuliza hapa saizi unataka Mungu akupe nini? Naomba Mungu anipe maisha mazuri. Mungu akupe maisha mazuri. Mungu hawezi kupa maisha mazuri kama hujagaramika. Hiyo maisha mazuri ni lazima usafe rohoni. Maana walioshika maisha yako mazuri tayari wanafaidi uzuri wa maisha yako. Wewe maisha yako mazuri unayatamani na hujawahi kuyaishi. Mtu anayeshikilia nguvu yako wewe na anaitumia na ameona faida ya nguvu ulionayo wewe, hawezi kukuachia kirahisi. Wewe ambaye hujawahi kuiona, hata ukiambia funga omba, utaona sasa hivi wanasema nitainuliwa, mimi hivi nitainuliwa. Hutaelewa. Lakini mtu ambaye yuko pale juu anaelewa kuendesha V8 ina maana gani, anaelewa kupanda ndege first class ina maana gani, lakini anaelewa anapanda ndege kupitia nyota yako ama nguvu ulionayo wewe. Anafanya kazi, anaelewa kabisa kampuni ikimpangia safari anapata allowance kiasi gani. Wewe uko pale tu, anaelewa, na hizo allowance anazijua kabisa, anazipata kupitia nguvu yako wewe. Akiambiwa pale kwamba sasa unashushwa cheo, ana uwezo wa kuua hata mtoto wake, atoe kafara, afunge kavu, aingie hata maporini ili atetee cheo chake. Lakini wewe mwenye haki ya kwenda pale, ukiambiwa fanya 1 2 3, mvivu. Na ndio Wakristo wale wakiingia kanisani, kila mtu anatamani Mungu nipe maisha mazuri. Nisikilize, maisha mazuri unayoyataka wewe Mungu alishakupatia, ila kuna watu wamekuwahi. Na kama wamekuwahi, wameshakutangulia, wameshaona uzuri wako kuliko wewe unavyojiona, wameshaona thamani yako kuliko ambavyo wewe unaiona, wameshatambua nguvu ulionayo ilivyo na faida kwao kuliko wewe unavyotambua, hata kama wewe ndio mwenye nguvu hiyo husika. Sasa ili hiyo nguvu ianze kufanya kazi kwako, ni lazima ukubali ufike mahali ulipe gharama, na gharama mojawapo ni kuomba. Biblia inasema ombeni nanyi mtafanya nini? Tafuteni nanyi, bisheni nanyi. Sasa watu wengi tunaishia kutafuta na kubisha. Kuomba, Kuomba akifika kanisani mtu, Mungu Baba, wewe unajua. Najua kabisa babu, unajua udhaifu wangu, unanijua nilivyo Baba, maana we mwenyewe umeniumba. Naomba leo nisitoke hapa kama hujanibariki. Hey, Mungu nafikiri ni mjomba wako. Unafikiri hiyo iliyokushikilia, hiyo mizimu iliyokushikilia. Hivi leo unaongea vile, wewe wanasherehekea vizuri kabisa na wanaweza kutoa taarifa kumwambia huyu jamaa huku ameingia kanisani leo. Huyu kiumbe leo ameingia kanisani na huyu mchungaji tulishaelewa ana nguvu, anaweza kutuvuruga. Hebu ongezeni power huko. Umeelewa? Sio huko kanisani kumbe wenzio wanajikoki, wameshazunguka, wakija kanisani wanaona nafasi ya kuingia haipo, wanaingia hata chooni. Ile ile iliyo ndani yako nakwambia wewe nenda chooni. Saa ya maombi nenda chooni. Saa ya maombi nenda chooni wewe, nenda kwanza chooni, utajikojolea hapa. Nenda chooni, nenda kwanza. Unaenda chooni kumbe unaenda kuzipakia sasa. Ukiingia hapa unashangaa hata ulikuwa na nguvu ya kuomba, nguvu yote inaisha. Unaingia hapa ulikuwa unasema leo ibada ya leo lazima nibarikiwe. Unajikuta unaingia hapa unakumbuka watoto, unaenda nyumbani. Unafika hapa unakumbuka maisha magumu unayoipitia. Baadaye usikilize mchungaji anaongea nini, akili yako iko kwenye maisha magumu unayoyapitia. Kukumbuka sana maumivu unayoyapitia hakukufanya utoke ndani ya maumivu. Kuwaza sana mambo magumu unayoyapitia hakukufanyi utoke ndani ya magumu. Sijui kama mnanielewa vizuri. Narudia tena. Kukumbuka sana maumivu unayoyapitia hakuwezi kukufanya utoke ndani ya maumivu. Kuwaza sana maumivu unayoyapitia hakuwezi kukufanya utoke ndani ya maumivu. Kukaa na kuhadisia watu maumivu unayoyapitia hakuwezi kukufanya utoke ndani ya maumivu, ila kutazama uzuri ambao kawaida hujauishi, ambao uko unapatikana ndani ya Yesu, kuna uwezo wa kukufanya utoke ndani ya hayo maumivu. Akili yako ikianza kuwaza kwamba hata kama nimepigwa na mume wangu, lakini kuna mume mzuri anatokaga kwa Bwana. Ukianza mtazama huyo Bwana, utaelewa huyu hata kama anakutukanaga ni bure, akienda kuna mwingine anakuja.
Ukianza kuwaza kwamba umeteseka kabinti, umekasomesha, umekalipia hela, umekagharamia, umekafanyia kila kitu, kamekudharau. Ukikumbuka kwamba mke bora anatokaga kwa Bwana, ukimtazama Bwana aka kama mwanamke ataka upa stress, stress zinaisha. Lakini ukikaangalia hivi, ukihadisia kila mtu, bahati mbaya unamhadisia aliyeumia kuliko wewe, mtahadisiana maumivu. Ukitoka hapo unalia ya kwako na unalia na rafiki yako. Sasa utamtazamaje Bwana kama hutaki kuomba? Utamtazamaje Bwana kama hutaki kusoma Biblia? Utamtazamaje Bwana kama ukiingia ibada una macho saba? Uko ibada hapo unakagua kila kitu, unakosoa we, unakosoa we. Kisha ukiulizwa, yani mimi nasali ile kanisa ni mwaminifu sana, sikosagi ibada. Kumbe unaweza ushangae umesali kanisani mwaka mzima, ila siku uliyoingia ibada ni moja. Mimi ni mwimbaji, nipo kwenye kwaya pale kanisani, kumbe siku uliwahi kuimba ni hii. Kila siku kuambia uimbe, ukisimama hivi waambia inua mikono juu, piga Yesu makofi. Unaona watu wote wanakuangalia kama mzungu mmoja amepotea njia na hana hela. Baadaye uangalia hata wale wawili wamepiga makofi, unakasirikia mtu mmoja ambaye hajakupigia makofi. Kuna watu wengine hata kupiga makofi hawaelewi ni nini. Kuna wengine na mizimu ya ukoo na kiburi cha uzima, akipiga makofi anapiga hivi aka hivi, lazima ukavumilie. Kuna siku katakuja kutubu tena, katalia maombi, katalia kwenye maombi, kataelewa kama kalikuwa kana kudharau na wewe ni mtu mwenye nguvu. Ila sasa utafanyaje? Kama mtu kamoja kanakutoa kwenye mudi ya maombi. Leo kamshirika kamekutoa kwenye mudi ya kuongoza ibada ama ya kuimbisha. Kesho mpiga keyboard atakutoa kwenye mudi. Unaimba tu ili mradi, lakini rohoni hauna kitu. Nisikilize, unapoingia kanisani, tengeneza mpenyo wako kwenye ulimwengu wa roho. Na ili utengeneze mpenyo lazima upunguze marafiki. Ili utengeneze mpenyo lazima upunguze kuwaza vya kwenu. Ili utengeneze mpenyo ni lazima upunguze kutafakari visivyokusaidia ndani ya ibada. Ili utengeneze mpenyo ni lazima uwe unafuata maagizo yaliyopo kwenye madhabahu. Haijalishi aliyesimama na kuvutia ama hakuvutii, maadamu uko kwenye hiyo madhabahu, basi mfuate huyo anayekuongoza. Sema, kuanzia leo ninakataa kukosa ibada nikiwa ibadani kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninakataa kukosa ibada nikiwa ibadani kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tulikuwa tunaongelea kuhusu habari ya ahadi sita kwa mtu anayeomba, ama ahadi sita kuhusu maombi. Ahadi sita kwenye habari ya maombi. Na juzi tuliongea habari ya kwanza na ya pili, ahadi ya kwanza na ya pili. Leo nataka tuingie kwenye ahadi ya tatu. Taongea kwa kifupi, tutaishia pale ambapo Mungu atataka tufikie leo. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 14 mstari wa 12 hadi wa 14. Yohana Mtakatifu sura yake ya 14 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Karibu tusome hapo.
Amen.
Tuko kwenye ahadi sita kuhusu maombi ama kuhusu wana maombi. Ahadi nyingine ambayo mwanadamu anayependa maombi ama anayeomba Yesu alimwachia, anasema ya kwamba mtu yeyote anayemwamini yeye atazifanya kazi, anayeamini kazi za Yesu atafanya kazi ambazo Yesu alizifanya na zaidi ya zile alizozifanya. Kwa hiyo tafsiri nyingine ni hivi, mtu anayeomba ana uwezo wa kufanya mambo makubwa yanayoshangaza ulimwengu kama ambayo Yesu aliyafanya au zaidi ya yale ambayo Yesu alifanya. Hivi vitu vinamfuata mtu anayeomba, anaitwa mtu wa rohoni. Sasa ndio inafaa usome Biblia sasa uelewe Yesu alifanya nini na nini na nini na nini, ili ifike mahali ujipime, unafanya zaidi ya Yesu ama unafanya vile Yesu alifanya? Unafanya vile Yesu alifanya ama hujawahi kufanya hata kimoja ambacho Yesu aliwahi kufanya?
Maana kuna wakati unaweza jifanya ujisifu, mimi ni mtumishi, nafanya kazi ya Mungu, nafanya, kumbe hata siku moja hujaitumikia Mungu. Unapiga story tu, hakuna kitu nafanya. Nani ananielewa? Mtu mwenye nguvu, mtu anayeomba, Biblia inasema ukiamini kazi anazozifanya yeye, lazima huyo mtu utafanya mambo makubwa ambayo kikawaida hivi sio rahisi mwingine afanye. Na ndipo saa katika tafsiri za maombi nilisema ya kwamba maombi yana uwezo wa kumfanya mtu afanye vitu ambavyo wengine wameshindwa kuvifanya. Mtu anayeomba, mtu anayependa maombi, mtu aliyejiengage kwenye maombi anaweza fanya vitu ambavyo watu wengine wote kwenye familia, watu wengine wote kwenye mtaa, watu wengine wote kwenye kampuni, watu wengine wote kwenye eneo fulani wameshindwa kuvifanya. Kamtu kamoja kanachomoka, kanajikuta kanaweza kufanya yale mambo. Tukiendelea huko mbele nitakuja kuambia wale watu ambao walikuwa wanasimama na Mungu walipokuwa wanaomba, kipi ambacho waliweza kuyafanya. Lakini kifupi, ukienda kusoma kwenye kitabu cha Danieli, mfano mfupi tu ambao watu wengi wao wanausoma. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Danieli aliambiwa kwamba mfalme amesema kwamba watu wote wataenda kumwabudu yeye. Hakuna mtu hata mmoja anayeruhusiwa kuabudu Mungu mwingine. Danieli, Biblia inasema ya kwamba yeye akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu, akaanza kuomba mara tatu kwa siku kama ilivyo desturi yake. Na siku Danieli wanamweka kwenye tundu la simba, alipoingia kwenye simba, simba walinyamaza kimya kwa sababu walikuwa wanaweza kuomba. Unatamani ati mganga wa kienyeji ahame mtaa, lakini ukija kanisani story, ukitoka kanisani daladala, kwenye daladala story, ukitoka kwenye daladala ukifika nyumbani, nyumbani story. Na hizo story zenyewe hazihusiani na Mungu hata moja. Alafu unasema wewe mganga wa kienyeji atahama mtaa. Hata hama atakukalia mpaka unashangaa na unasali kanisa lenye nguvu. Mimi mapepo haya yataniachia, maana nasali kwa Pastor Kalinga, ninasali chini ya Nabii Elisha Muliri. Watakukalia mgongo, kiuno, shingo. Utakuwa unaamka asubuhi, ukiamka hivi ukisema tu, ukifanya hivi kang, inalia gang gang. Ukigeuka huku kuna gang gang. Ukifanya hivi kiuno ile ging ging. Ukifanya hasa ndio unaamka unaenda chooni. Wamekalia kila mahali. Lakini ulitoka wapi? Kanisani. Hiyo kanisa mchungaji hana upako, nimelala halafu usiku nimenyongwa. Umenyongwa kwa sababu unapokuja kanisani Mungu anakupa nguvu, anakupa funguo. Unaposogelea kwenye madhabahu, watu wengi wanadhania kanisani ndio sehemu ya kuombea sana. No, kanisani ni sehemu ya kuchukua upako, ni sehemu ya kuchukua nguvu ambayo inakuwezesha unakokwenda wewe, watu unaoenda kupigana nao wakitaka kupigana na wewe, kwa sababu uko connected na madhabahu, madhabahu ndio inakusaidia. Mungu akamwambia Yeremia ya kwamba usiogope kwa ajili ya hao, mimi niko pamoja na wewe ili nikuokoe, asema Bwana wa majeshi. Sasa kama Mungu uko pamoja na wewe, anakuokoa kwenye nini? Kuna mahali atakuacha upigane, alafu ukizidiwa ndio Mungu anatuma nguvu ya madhabahu inaenda kukusaidia mahali unaposhindwa kuendelea mbele. Sasa wewe unazidiwa kabla hujaanza. Unazidiwa kabla hujaanza. Hata watoto wa nyumbani, ukiona kitoto kikirudi ni TV, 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 kikifeli masomo ni fimbo. Lakini ule mtoto nafikaga anachukua daftari anasoma, akifeli unaanza kumtafutia mwalimu wa tuition. Maana elewa mtoto wangu ana bidii, lakini kuna kitu kinamfelisha. Utatafuta maombi. Mtu mmoja aliwahi kuja ofisini ananiambia niombee mtoto wake. Mimi nauliza mtoto, wewe unasomaga? Ndio. Unasomaga wapi? Shule. Unatoka saa ngapi shule? Saa 9. Ukirudi nyumbani unafanya nini? Nacheza. Ukimaliza kucheza naangalia TV. Ukimaliza kuangalia TV naoga na kula. Alafu baada ya hapo nalala. Mama yako anakuaga wapi? Nyumbani. Nikamwambia mama, ehe, unasema anafaulu vipi? Juu Mungu hata kuletea matokeo. Mungu analinda akili yako ili kwamba adui asiibe. Nani ananielewa? Hasa wengi kanisani, Unapokuja kanisani, nimeombewa leo, nimetoka mwepesi. Ukiona umetoka mwepesi kanisani, ujue Mungu amekupa wepesi, ameondoa ile mizigo iliyokuwa inakuzuia kuomba mwanzo. Ameondoa zile roho zilizokuwa zinakuzuia usifanye vitu fulani mwanzo. Ukitoka hapo, nenda kaanze kufanya majaribio, ingia maombi, ili kwa sababu umeshakuwa mwepesi, ile mizigo iliyoondoka, omba Mungu akupachike mizigo yake sasa, ikae mahali ambapo ile mizigo ya kimashetani imetoka. Hiyo nguvu ikikaa ndani yako inaitwa moto wa rohoni. Ukitembea popote, maadui zako wakikuona wanaelewa kabisa tulikuwa tunakaa kwenye kizazi, lakini kizazi sasa kimezungukwa na moto. Wakienda kutembea popote wanasema tulikuwa tunakaa kwenye nyota yake, lakini wakiangalia nyota yako imezingirwa na moto. Kwa nini? Ulitoka umeombewa, baada ya hapo ukachochea ile nguvu ikaanza kufanya kazi ndani yako. Hata kama unachanganya changanya, kuchanganya kwako kusikukatishe maombi. Itafika siku utajikuta unaomba na hauchanganyi tena. Kadiri unavyoendelea hivyo vitu vinafanya nini? Vinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifanya kitu ambacho kinakufanya ujihisi kama sitakiwi kuendelea kwenye maombi, kisikuzuie, endelea kufanya nini? Kuomba. Nani ananielewa? Anasema yote myaombaye, yote yale mnayoyaomba Mungu atayafanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. So kuna namna ambayo ukijichukulia serious na ukaamua kwamba mimi sitaki kuwa wa hivi, nataka kuwa wa hivi, hiyo yote, roho yoyote inayokufuatilia haiwezi kuendelea kufuatana na wewe, na hata kama inafuatana na wewe haiwezi kuwa na mamlaka kama ambavyo unakuwa hujaikataa. Biblia inasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Haleluya. Huwezi kupinga shetani kwa maneno. Shetani uniache. Wewe mimi. Yaani wewe utanikoma wewe. Nikienda kanisani leo ndakukomesha. Ukienda kanisani shetani haingii. Sana leo ukiingia kanisani ndio sehemu ya kumkomeshea. Anabaki kule chini kule kabisa kwenye mabango kule yasuye kule. Anakuacha huko unakuja peke yako. Sasa kuja ukomeshe shetani hayupo. Unafika hapa, fire toka, mapepo kwenye mwili wangu toka. Hakuna pepo hata moja, yalishajivua zamani. Ukitoka yanaanza kukungoja. Yanakuangalia umetokaje, uko vizuri. Wakiona leo umejaajaa neema, wanaingia na wewe kwenye daladala. Umeelewa? Unaenda yanakuangalia, wanaanza kukuhubiria wewe. Hivi pale ulitoa ile sadaka, ni Mungu alisema wewe. Ni Mungu alisema nitoe ile sadaka kama nimeibiwa. Hivi mchungaji leo mbona alikuwa anaongea, alikuwa mkali au alikuwa anaongea hivi? Ni Mungu alikuwa anamuongoza. Unajadili vitu vya kipumbafu pumbafu wewe kwenye akili yako. Kumbe wao wanakuhubiria kupitia akili yako. Wanaelewa akili yako ikiharibika na wao wanaingia ndani yako. Maana mahali ambapo mtu hana akili, mtu asiye na akili atembeagi na Mungu. Ndio maana Mungu akasema mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako. Akili ikiharibika nguvu hazina kazi. Akili ikiharibika moyo hauna kazi. Sasa unahubiriwa wewe, unashangaa unafika nyumbani, mbona nilikuwa mwepesi? Imekuwaje nimekuwa na hasira? Mbona sijagombana na mtu? Mbona nakasirika? Unakasirika, vimeingia. Ukiona umetoka kanisani vizuri kisha ukafika nyumbani unashangaa tu mwili unakuwa mzito ghafla, ujue uliviacha mahali na wakati unarudi umevibeba. Aidha uliviacha nyumbani na unaporudi hapo katikati barabarani hapa wamekuvuruga. Ukiwa wewe unaweza kuomba, kuna mambo utayafanya. Hasa mimi hata sitamani ufanye mengi ambayo Yesu tu alikuwa anayafanya. Mimi nataka uwe muombaji ili ufanye mengine ambayo kwenye familia yenu hakuna mtu aliwahi kufanya. Kama kwenye familia hakuna mtu aliwahi kufunga ndoa, kwenye siku ya harusi akapanda farasi, basi wewe uombe, sio upande farasi na wewe. Pambana maombi, Mungu atakuinulia watu watakaosimama kukusapoti. Mko tayari kusimama kwenye maombi? Naomba tusome ahadi ya 4 na kisha baada hapo tuingie maombi. Kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wake wa 7. Yohana sura yake ya 15 na mstari wake wa 7. Ahadi nyingine ya mtu anayeomba, anasema yeyote ambaye ukikaa ndani ya Yesu, sawa, ukiomba lolote utafanya nini? Utatendewa. Mtu anayeomba, huwezi kusema tu na maana aombe na ukae ndani ya Yesu.
Haleluya. Yesu wa mkopo ni tofauti na Yesu original. Sawa. Ahadi nyingine ya mtu anayeomba ni chochote anachokiomba huwa anatendewa. Lolote unaloliomba utafanya nini? Utatendewa. Na hapo ndipo ambapo watu wengi wanakataga tamaa sasa. Mimi mbona nimeomba kwa muda mrefu. Inategemeana. Unaweza ushangae hauko ndani ya Yesu na unasemaga unaomba. Rudia vizuri hiyo sharti ya kwanza.
Kitabu cha Yohana sura 15 mstari wa 7. Neno linasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu.
Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu.
Ombeni mtakalo lolote.
Ombeni mtakalo lolote Nanyi mtatendewa.
nanyi mtatendewa. Amen.
Kaa ndani ya Yesu, alafu wakati kisha kaa ndani ya Yesu, chukua maneno ya Yesu yakae ndani yako. Yakishakaa ndani yako, una ruhusa ya kuomba lolote na utatendewa. Sasa wewe Biblia huna, notebook huna, kanisani unaenda mara moja kwa mwezi, unakuja useme wewe una maneno ya Mungu ya wapi? Ndio ya wana wasikiwa wanafika mbele ya pepo akasema, we kwa jina la Yesu yule anayemhubiri Paulo tunasema mwachie huyu. Kama usomaji Biblia, kwenye Biblia kuna watoto moja wanaitwa watoto wa Skewa. Haleluya. Walikutana na mtu mmoja amepagawa mapepo. Akasema, we Paulo sana anafukuzaga mapepo. Paulo anafukuzaga mapepo. Na akiombaga anasemaga kwa jina la Yesu. Halo? Walikuwa wana imani nzuri. Wakasema acha na sisi tujaribu mzinga. Kwa jina la Yesu yule anayemhubiri Paulo leo nasema mtoke. Ui. Jamaa wakaangalia, ati Yesu anayemhubiri nani? Paulo. Mnamjua? Mnaye ndani. Mnatembea na Yesu wa mkopo. Ngoja tuwaonyeshe. Biblia inasema pepo zilikamata viumbe, tandika makofi, piga, larua nguo. Mbona Yesu, mbona Paulo apigwagi? Mbona sisi tunakungutwa leo? Kungutwa kisawasawa. Sasa wewe unaweza usipigwe nguo, unaweza usipigwe ngumi, unaweza usilaluliwe nguo, lakini unafika mahali unasimama, Baba, katika jina la Yesu. Pastor Kalinga alisema tukiomba tutaomba, navunja madhabahu, mkuu wa ukoo leo na kutumia upanga kwa jina la Yesu. Mungu wa Pastor Kalinga, Mungu wa Nabii Elisha. Wanakupiga hesabu. Wanaruka kwanza, hata hawakuangalii wewe, wanaruka kwanza kwenye madhabahu ya hiyo Ebeneza. Wanakuangalia unasomeka kwenye madhabahu ama hausomeki. Wanafika pale wanaangalia kwenye madhabahu, fungu la 10 hutoa. Ya, tumepata njia. Sema tena kwa jina la Yesu, Mungu wa Pastor Kalinga. Unakumutwa makofi kesho asubuhi ukiamka kila kitu kimebana, vichomi vimebana, tumbo limebana, miguu imebana. Niombe, niombe la kufa, kufa, kufa. Kama una namba ya mchungaji, mchungaji, sijui nimechokoza, naomba nisaidie mchungaji, siwezi. Unashangaa tu mchungaji anashika simu. Kwa jina la Yesu, yenye mizimu toka haraka. Mchungaji mchawi ama ni nini? Mbona ameongea mara moja tu nimefunguka. Kumbe ni nini? Umevamia mahali ambapo unapoenda kuomba, watu wengi sana sasa wanashindwa kuomba kwa sababu hawana makanisa, huna madhabahu. Kuwa makini pia. Haleluya. Lazima uwe na madhabahu. Ataongea na wewe, atasema na wewe. Mahali ulikuwa unakosea atakuonya. Mahali unatakiwa kwenda vizuri atakuongeza, anakuongezea utukufu, anakupatia kiwango kingine. Haleluya. Nani ananielewa? Halo? Sasa maombi hayahitaji wazururaji. Itikadi za maombi inategemea unasimama wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mchungaji wenu anaamini katika kushindwa, hata ung'ang'ane kushinda, ndugu, ili ushinde mpaka sijui nikwambiaje, ni ngumu sana kufanikiwa kama mchungaji wako haamini kwenye kufanikiwa. Hasa maombi, Wakati mtu anaomba na akabaki mwaminifu kwenye madhabahu moja, akawa mwaminifu kwenye itikadi za hiyo madhabahu, kama kuna sadaka za fungu la kumi wanaamini kutoa, unatoa fungu la kumi, ukajilinda utakatifu. Ninakwambia ukweli, ukianza kufanya maisha ya maendeleo, mapepo hayataingilia kati. Mizimu ikiingilia kati, ukija kanisani, mchungaji anaifukuza. Vile vilivyokushinda wewe, ukija madhabahuni vinaondoka. Nani ananielewa? Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, jioni ya leo ninatangaza kila chochote kilichonishinda katika maombi leo kinamalizika hapa.
Kila chochote kilichonishinda katika maombi leo kinamalizika hapa.
Kila roho iliyonitesa, iliyoniharibu leo inaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho iliyonitesa, iliyoniharibu leo inaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.